طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: اللجوء إلى الله تعالى في الطلب والتحصيل. Katika adabu talib fi hayatihi alilmiya wa mimma yanbaghi an yatahalla biha, katika adabu za mwanafunzi katika maisha yake ya kiilmu na yale ambayo yanapaswa kwa talibul ilm ajipambe nayo ni allujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allujuu huwa alhurub ila Allah subhanahu wa ta'ala, kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala fi at-talab wa at-tahsil, katika wakati wa kusoma na kupata hasila al-ilmiya. Talib al-ilm pamoja na yote yaliyozungumzwa, lakini asisahau kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala, anasema al-muallif: la tafza' idha lam yuftah laka fi ilmin min al-ulum faqad ta'asat ba'd al-ulum ala ba'd al-mashahir al-a'lam al-mashahir. La tafza', usifazaike, usipate faza, usifazaike na kuanza kubabaika. Idha lam yuftah laka, itakapokuwa haujafunguliwa wewe, fi ilmi min alulum, katika ilmu miongoni mwa elimu. Yani sio rahisi kwa wanadamu au sio kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala akujalie muhitan bi jamii alulum, kwamba umezunguka baadhi ya elimu zote. Bila shaka kuna baadhi za ilmu zitakuwa ni nyepesi kwako kuliko baadhi ya elimu nyingine. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna baadhi ya elimu ambazo Allah hajakufungulia, hilo lisikupelekee wewe fadhaa, usifadhaike. Limadha? Qala faqad ta'asat ba'd al-ulum ala ba'd al-a'lam al-mashahir. Ta'asat maana yake ni sa'ubat. Faqad ta'asat ay faqad sa'ubat ba'd al-ulum, zilikuwa ngumu baadhi ya elimu, ala baadhi al-a'lam al-mashahir, baadhi ya wana wa chuoni. Al-a'lam ay al-a'immatu al-mashhurin, baadhi ya wanawachuoni wakubwa, lakini baadhi ya elimu walikuwa hawazijui, baadhi ya elimu walikuwa hawazifahamu. Qala wa minhum man sarraha bidhalik, na kuna baadhi yao waliosarih kwa hilo kwamba kuna baadhi za ilmu ziliwapa tabu sana, na kuna baadhi yao walisarih wazi kwamba baadhi ya elimu wao hawazijui. Qala kama yu'lamu min tarajumihim, kama linapofahamika jambo hilo katika tarajumi zao. Sasa ikiwa hawa ni al-a'immatu al-a'lam al-mashahir hawakuweza kuwa na ilmu baadhi ya ulum, fama baluka ayuha talib as-saghir, basi vipi kwako wewe mwanafunzi kusema baadhi ya vitu sivijui? Ikiwa hawa ni wanawachuoni wakubwa, si kweli kwamba kila ilmu utaanza kutaka kuifanya kwamba unaifahamu ile ambayo hulijui, sawaan fil ilmi jumlatan, sawa sawa katika ilmu yote au jambo katika ilmu fulani. Sio aibu kusema kwako Allahu a'lam. Kumetokea maneno ya wanawachuoni mashuhuri, anasema Allahu a'lam madha nisfu al-ilm, Allahu a'lam nisfu al-ilm. Mtu anapoulizwa kitu akasema mimi sijui, hiyo ni nusu ya ilmu. Al-Imam Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah qala bal huwa al-ilmu kulluhu, bali elimu yote katika neno Allahu a'lam. Utamfahamu mtu kwamba ni msomi pale anapoulizwa baadhi ya masail kusema mimi hayo siyafahamu. Kwa kuna baadhi ya ahlul ilm minhum man sarraha bidhalik kama yu'lam min tarajumihim, kama inavyofahamika hilo katika tarajam zao. Minhum al-Asma'i fi ilmi al-arud, miongoni mwao ni al-Imam al-Asma'i, imamun fi lugha, ni imamu katika lugha ya Kiarabu, lakini ilmu ya arudh ilikuwa ni ngumu kwake yeye. Ilmu ya arudh ilikuwa ni ngumu kwake yeye. Al-Imam al-Asma'i rahimahullahu ta'ala, kunia yake ni Abu Sa'id. Al-Imam al-Asma'i rahimahullah, kunia yake ni Abu Sa'id na jina lake ni Abdul Malik ibn Quraib ibn Abdul Malik. Al-Imam al-Asma'i kunia yake ni Abu Sa'id, jina lake ni Abdul Malik ibn Quraib ibn Abdul Malik al-Basri rahimahullahu ta'ala. Al-Basri rahimahullahu ta'ala ni imam mashhur maruf kwa watu, lakini ilmu ya arudh kwake ilikuwa ni tatizo.
Qala warrahawi, kwangu imeandikwa warrahawa, wasawab arrahawi almuhaddith fi alkhat. Arrahawi almuhaddith, al-Imam Arrahawi wanawachuoni wa hadithi, almuhaddith liikhraj man tasamma bihadha alism min ghairi. Wa Arrahawi wako wengi, lakini Arrahawi almuhaddith ni al-Imam Abu al-Husayn, kunia yake ni al-Imam Abu al-Husayn Ahmad ibn Sulaiman. Al-Imam Abu al-Husayn Ahmad ibn Sulaiman muhaddith al-Jazirah al-Arabiyya, laqabu yake ilikuwa ni muhaddith al-Jazira al-Arabiyya rahimahullahu ta'ala. Yeye katika ilmu ya khat, khati zake au ilmu ya khati kwake yeye haikuwa nzuri. Al-Imam Abu al-Husayn Ahmad ibn Sulaiman muhaddith al-Jazira al-Rahawi rahimahullah katika ilmu ya khat. Qala wa Ibn Salah, wa Ibn Salah fi al-mantiq, na al-Imam Ibn Salah katika ilmu ya al-mantiq. Na al-Imam Ibn Salah kunia yake ni Abu Amr, kunia yake ni Abu Amr Uthman ibn Salah ad-Din, kunia yake ni Abu Amr, jina lake ni Uthman ibn Salah ad-Din. Salahuddin ni laqab ya baba yake, yameitwa Ibn Salah ay Ibn Salah ad-Din, ni laqab ya baba yake ambao jina lake baba yake ni Abdurrahman. Kwa al-Imam Ibn Salah ni Abu Amr Uthman ibn Abdurrahman Ash-Shahrazuri rahimahullah, Ash-Shahrazuri rahimahullah ta'ala. Katika ilmu ya mantiq ni maarufu pia, al-Imam Ibn Salah ni maarufu pia. Qala wa Abu Muslim an-Nahwi fi ilmi at-tasrif, na al-Imam Abu Muslim wa nahwu. Al-Imam Abu Muslim, kwa nini amesema al-Imam Abu Muslim an-Nahwi? Kwa kumtoa Abu Muslim al-Khawlani, kwa sababu ya kumtoa al-Imam Abu Muslim al-Khawlani dhalika at-tabi'i al-mashhur. Na Abu Muslim an-Nahwi jina lake ni Muadh ibn Muslim al-Kufi rahimahullahu ta'ala. Muadh ibn Muslim al-Kufi rahimahullahu ta'ala, yeye ilikuwa hajafunguliwa katika ilmu ya at-tasrif, katika ilmu ya sarf, pamoja kwamba alikuwa ni nahwi, yani anajua nahwu lakini sarfu hafahamu. Qala was-Suyuti, na al-Imam as-Suyuti rahimahullahu ta'ala fi al-hisab, katika ilmu ya hisabu, wala'allahu wa Abu Muawiya. Qala was-Suyuti fi al-hisab. As-Suyuti rahimahullah ni Abdurrahman ibn Abi Bakr As-Suyuti au Al-Asyuti, inasema As-Suyuti au Al-Asyuti rahimahullahu ta'ala, yani kuna hamza lakini inasema As-Suyuti takhfifan, inazungumza As-Suyuti takhfifan, lakin Al-Asyuti rahimahullahu ta'ala. Jalaluddin As-Suyuti katika ilmu ya hisab rahimahullahu ta'ala. Wa Abu Ubaida, na al-Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala. المراد بأبي عبيدة هنا حميد ابن أبي حميد. مراد أبي عبيدة حميد ابن أبي حميد الطويل، حميد ابن أبي حميد الطويل رحمه الله. ومحمد الطويل، نعم، ومحمد ابن عبد الباقي الأنصاري، ومحمد ابن عبد الباقي الأنصاري أبو علي. محمد ابن عبد الباقي الأنصاري ني أبو علي، عالم بالحديث والحساب، alikuwa ni alim katika ilmu ya hadithi na ilmu ya hisab, lakini pamoja na yote hayo ilikuwa na upungufu katika ilmu ya nahwu. Qala wa Abu al-Hasan al-Qati'i, qala wal Imam Abu al-Hasan al-Qati'i, Abu Hasan ni musnid al-Iraq. Abu al-Hasan al-Qati'i alikuwa na ilmu na hadithi nyingi sana mpaka wakamuita Musnid al-Iraq, yule mwanachuoni mwenye isnadi nyingi sana katika wanachuoni wa Iraq. Abu al-Hasan al-Qati'i Musnid al-Iraq, Muhammad ibn Ahmad al-Baghdadi, jina lake ni Muhammad ibn Ahmad Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala. Wa Abu Zakaria Yahya ibn Ziyad al-Farra, sio al-Farra al-ma'ruf, Imam al-Farra Abu Ali yule, la qarinu Abu Ali al-Farisi, kuna mwanachuoni al-Farra, sio huyo. Abu Zakaria Yahya ibn Ziyad al-Farra huwa al-Asadi al-Kufi, al-Asadi al-Kufi rahimahullahu ta'ala. Qala wa Abu Hamid al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali maarufu filosof, jina lake ni Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad at-Tusi, Muhammad watatu. Al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, jina lake ni Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad at-Tusi, معروف الإمام الغزالي رحمه الله تعالى. قال خمستهم لم يفتح لهم بالنحو، watu tisa au watano, khamsatuhum, hawa watano wa mwisho, yani kuanzia al-Imam Abu Ubaida na Muhammad ibn Abd al-Baqi wa Abu al-Husayn al-Qati'i wa Abu Zakaria wa Abu Hamid, hawa hawakuwa wanafahamu ilmu ya nahwu. Kutokana na baadhi ya uchache wa maarifa wa baadhi ya watu, baadhi yao wanaona kwamba ilmu ndiyo nahwu na nahwu ndiyo ilmu, lakini sio sawabu. Inawezekana mtu akawa hajui nahwu, lakini lahu ilmun fi funun ukhra, akawa na ilmu katika fani nyingine kama fiqh, kama hadithi, kama wahakadha. Bali sio hawa waliotaja aima katika wao na wachuoni, kama sijasahau al-Imam Waki' ibn Jarrah, wametaja baadhi ya wanawachuoni alikuwa na illa tano. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala alikuwa na illa tano, miongoni mwa hizo kana yalhan fi lugha al-arabia, alikuwa anakosea katika lugha ya Kiarabu. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema rawaitu an al-Waki' ashya'an law rawaituha bilafdhihi la dhahiktum, nimepokea hadithi kutoka kwa Waki', lau ningezipokea vile alivyokuwa anasoma nyewe mngecheka, kutokana na taksiri alikuwa anaifanya katika lugha ya Kiarabu. Lakini haina maana kwamba sio msomi, kwa sababu hajui fa'il na maf'ul. Wakati mwingine anajua, lakini anashindwa kutabikisha katika kuzungumza. Kuna wengine wanajua kwamba fa'il anakuwa kadha, lakini la yastati' an yutabiqa dhalik. Lakini kwa kuwa sisi Waajemi tunaona kwamba elimu yote ni lugha ya Kiarabu, yani uwe huna chochote, lakini tu unajua hapa bwana kuna inna na anna, basi ushaonekana kwamba ndio msomi, na hizo ni mbwembwe tu za Kiswahili. Unaweza mtu ukawa huna lugha ya Kiarabu lakini ni msomi katika fiqh na msomi katika ilmu nyingine ambazo zinaweza zikawa ni muhimu katika jamii kuliko hiyo lugha ya Kiarabu. Zinaweza zikawa muhimu katika jamii kuliko lugha ya Kiarabu. Inshallah mwisho wa darsa, sababu inabidi tumalize mapema leo hapa, nitatoa kisa kimoja cha mwanafunzi mmoja aliyesoma nahwu peke yake. Qala fa ya ayuha talib dha'if ar-raghbata, ewe mwanafunzi zidisha, dha'if ar-raghbata, zidisha raghba yako katika kusoma. Yani dha'if ar-raghbata ay ij'al raghabataka mudha'afatan, dha'if ar-raghbata ay ij'al raghabataka mudha'afatan, ijalie raghba yako ni ya ziada. Wafza ila Allah ta'ala fi ad-du'a wal-lujui ilayhi, na mkimbilie Allah tabaraka wa taala katika dua na kumkimbilia yeye au kukimbilia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Walinkisar baina yadayhi, na kunyenyekea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanafunzi pamoja na kusoma kwake, la ya'tamid ala mujarrad dhakaihi faqat, asitegemee ile dhakaa aliyokuwa nayo tu, lakini arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba dua, Allah amfungulie. Qala wa kana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kathiran ma yaqul, ilikuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mara nyingi anasema fi duaihi idha sta'sa alayhi tafsiru aya, anasema katika dua yake inapokuwa ngumu kwake yeye tafsiri ya aya, lakini siwe ngumu tu kwa kusoma kitabu kimoja au tafsiri moja. Tafsiri kuna tofauti baina ya tafsiri na tarjama, kuna tofauti baina ya tafsiri na tarjama. Sheikh al-Islam huyu Ibn Taymiyyah kana yaqul kuntu aqra fil ayati al-wahida 100 tafasir thumma asta'inu billahi tabaraka wa ta'ala fi fahmiha. Ilikuwa nasoma katika aya moja tu, qul ya ayuha al-kafirun, aya hiyo moja narejea tafsiri ngapi? 100.
Nasoma tafsiri 100 kutaka kuifahamu hiyo, kisha namuomba Allah tabaraka wa taala anipe msaada.
Fahamu
Si kama masufi wanavyosema wattaqullaha wa yuallimukumullah.
Allah yu'allimukumullah aya hii kwamba Allah atafanya nini?
Kuna tafsiri ya kisufi katika aya hii kwamba mcheni Allah basi Allah atafanya nini? Atawafundisha.
Atawafundisha
Usisome chochote, wewe mche tu Mungu, jifungie ndani ya chumba, lete adhkari, utaona ilmu zinashuka.
ndani ya askari utaona ilmu la
La, wattaqullaha wasluku sabila alilm, tafuteni njia za ilmu alafu mcheni Allah subhana, Allah atawafungulia.
sabili alilm ilm, Allah atawafungulia.
Kwa hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, pamoja na kuomba dua kwake hapa, hakuwa anaomba dua tu, lakini alikuwa anachukua asbabul mufdhiya ila dhalik, alikuwa anasoma tafasiri za wanawachuoni waliotangulia fi ayatin wahida mi'atu tafasir.
Kwa hiyo Islam Taymiyyah kwake hapa huwa anaomba dua, asbabu ila dhalik, alikuwa waliotangulia fi ayatin wahida.
Leo mtu anaenda kutafsiri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hajapitia chochote, kwa kuwa watu wanajua qul maana yake ni kanena.
Leo mtu anaenda kutafsiri kitabu cha Allah Taala kupitia chochote, kwa maana yake ni maneno kwa pale kul nena subhana
Kwa akisema pale qul, amenena Allah subhana, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, na story nyingi. La, sio tafsiri hiyo, hiyo ni tarjama ambayo haipaswi kuitwa kwamba ni tafsir.
tafsiri tarjama haipaswi kwamba tafsiri.
Qala kathiran ma yaqulu fi du'aihi idha ista'sa alayhi tafsiru ayatin min kitabillahi ta'ala.
قال كثيرا ما يقول دعاء على آية تعالى يا آدم Mola wetu ya Adam, ewe Adam Ibrahim muallim, basi na mimi wa ya Suleiman, ewe fahimni.
Qala Allahumma ya muallima Adam, ewe Mola wetu, ya muallima Adam, ewe uliomfundisha Adam, wa Ibrahim, na Ibrahim, allimni, basi nifundishe na mimi. Wa ya mufahima Suleiman, ewe uliomfahamisha Suleimani, fahimni. Qala fayajidu alfatha fi dhalik, basi anapata fath na tafsiri sahihi ya aya hiyo.
Qala fayajidu dhalik, basi anapata fathu sahihi baada ya madha,
Lakini baada ya madha? Baada akhdh al-asbab.
baada akhdh al-asbab.
Si kwamba kakaa tu anaomba dua alafu tuletee tafsiri zako za kisufi sufi ambao hazina mbele wala nyuma.
Wanaomba
La, soma vile wanawachuoni walivyoeleza tafsiri, alafu muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuletee makhraj katika kuifahamu ile aya.
la eleza muombe Allah subhanahu wa ta'ala fahamu ile aya.
Tayib, na Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah asema maneno haya ya Ibn Taymiyyah, Allahumma ya muallima Adam wa Ibrahim allimni, hadha min at-tawassul bi af'ali Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake.
Allah haya تعالى yake
Wadhalika amrun mashru', na jambo hilo ni jaiz kwa sababu atawassul ziko namna mbili. Qala rahimahullahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala amrehemu, al-amanatu al-ilmiyya, al-amana al-ilmiyya, katika mambo ambayo anasifika nayo talib ni awe anapaswa awe na amana ya kiilmu, awe atafasiri nini maana ya amana ya kiilmu.
تعالى rehemu amana al-ilmiya, amana al-ilmiya, mambo ambayo anasifika talib awe amana ya kiilmu, awe amana ya kiilmu.
Qala yajibu ala talib alilmi faiq at-tahalli bil amana al-ilmiyya, yajibu ni wajib ala talib alilm wujuban ainiyan, yajibu ala talib alilm wujuban ainiyan, ni wajib kwa kila mwanafunzi, kwa kila mwanafunzi.
قال على طالب العلم حل الأمانة العلمية يجب واجب على طالب العلم علميا، يجب على طالب العلم علميا، واجب kila mwanafunzi ما حل
Madha faiqu tahalli, tumesema hiyo ni katika idafatu sifa.
صفة
Faiqu tahalli ay at-tahalli al-faiq, kujipamba kuliko kuwa juu, kujipamba kuliko kuwa juu.
kujipamba kuliko kuwa juu, kujipamba kuwa juu.
Lakini ukiulizwa kwamba faiq at-tahalli al-faiq, kujipamba kuliko shinda, kuliko kuwa juu, kuliko shinda, kuliko mshinda nani?
Lakini kwamba faiq, kujipamba kuliko kuwa juu, nani?
Ay at-tahalli al-faiq ala ghairihi min almuslimin, at-tahalli al-faiq ala ghairihi min almuslimin.
Ay faiq ala ghairihi min almuslimin, faiq ala ghairihi min almuslimin.
Ajipambe talib alilm na al-amana al-ilmiya, kujipamba ambako kutakuwa kumewashinda wasiokuwa wanafunzi katika Waislamu.
طالب العلم الأمانة العلمية, kujipamba Waislamu.
Inapaswa ni wajibu kwa mwanafunzi na asiyekuwa mwanafunzi, wote wawe na amana ya kiilmu.
Inapaswa wajibu mwanafunzi wote amana ya ilmu, talib anapaswa ami amana ilmiya,
Lakini talibul ilm anapaswa ampite ami katika al-amana al-ilmiya. Limadha? Lianna hadha babuhu, kwa sababu ilmu ndio mlango wa talib madha?
babu ilmu طالب العلم.
Talib al-ilm. Qala fi talab, jambo la kwanza awe na faiq at-tahalli bil amana al-ilmiya fi talab, kwa bihaithu la yaqul talabtu inda fulani wa lam yatlub, asije akasema nimesoma kwa fulani ili hali hajasoma.
قال في الطلب, awe na tahalli الطلب بحيث لا يقول ولم يطلب, hajasoma, la wala tasrih,
La talmihan wala tasrihan, asije akasema maneno haya talmih au tasrih.
talmih au tasrih.
Tumeelewana sije?
Tumeelewana sio?
Naam.
Naam.
Yani al-amana al-ilmiya fi at-talab bi alla yaqula darastu inda fulani wa lam yadrus, kwamba nimesoma kwa mtu fulani ili hali hajafanya nini?
الأمانة الطلب لا يقول ولم يطلب, nimesoma hali hajafanya nini?
Hajasoma. Kama sisi ambao tumekwenda Dammaji, kwa watu wanajua kwamba sisi tumewahi kusoma Dammaji, ukasema qala shaykhuna Muqbil fi tamwih fi talmih, kuna ishara ya ndani khafia kwamba wewe umemdiriki Sheikh Muqbil, ndio maana ukasema shaykhuna, wali hali kwamba wewe umekwenda Dammaji lakini hujamdiriki man?
Kama sisi ambao Dammaji, kwa watu wanajua kusoma tukasema qala Muqbil fi tamwih talmih, ishara ya ndani khafia kwamba wewe akasema shaykhuna, wali hali kwamba wewe man
Hujamdiriki Sheikh Muqbil. Kwa ala alaqal imma useme qala Sheikh Muqbil au qala Sheikh shuyukhina Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, wa hadha min bab al-amana al-ilmiyya fi at-talab.
قال قال الشيخ مقبل أو قال الشيخ بنا مقبل هذا الوادعي، وهذا من باب الأمانة.
Alla yaqula talabtu inda fulani wa huwa lam yatlub, au darastu kitaban fulaniyan wa huwa lam yadrusuhu, au nimesoma kitabu fulani ili hali kitabu hicho hajakisoma. Awe na amana ilmiya fi talab. Qala watahammul, na awe amana na ilmiya fi tahammul, ay fi akhdhi alilmi an shaykh, katika kuchukua ilmu kutoka kwa shekhe fulani. Amana ya ilmiya hapa fi tahammul, alla yuhammila nafsahu ma lam yatahammalha, asije akaibebesha nafsi yake mambo ambayo hajayabeba. Akasema hadithi hii rawaituhu an fulani, hadha alhadith rawaituhu an fulani, hadithi hii nimeipokea kutoka kwa fulani, ili hali hadithi hiyo ameipokea kutoka kwa mwanafunzi wa fulani. Fahadha madha ghair al-amana al-ilmiya fi madha fi at-tahammul. Qala wal-amal kadhalika, awe na al-amana al-ilmiya fi al-amal, ay al-amal bi'ilmihi, kuifanyia kazi ile ilmu yake aliyoibeba kwa mujibu wa ilmu yake vile ambavyo inamtaka. Qala wal balaghi wal ada, kadhalika awe na al-amana al-ilmiya katika balagh wal ada, maana kuifikisha ile ilmu. Kwa talibu al-ilm awe na amana ilmiya wakati wa kusoma na awe na amana ilmiya wakati wa kuifikisha. طيب، لكن ما الفرق بين البلاغ وبين الأداء؟ ما الفرق بين البلاغ وبين الأداء؟ المراد بالبلاغ هنا تبليغ ذلك العلم لعامة المسلمين. المراد بالبلاغ تبليغ ذلك العلم لعامة المسلمين، ni kuifikisha ile ilmu kwa Waislamu wote, kama kutoa khutba, kama kutoa mihadhara, kama kuandika vitabu. Hadha yusamma madha? Albalagh. Lakin alada huwa tablighu dhalika alilm litalabati alilmi khasatan. Amma alada fahuwa tabligh dhalika alilm litalabati alilm khasatan, ni kuifikisha ile ilmu lakini kwa wanafunzi. Kwa ikiwa unawafikishia wanafunzi, yusamma dhalika adaan, yusamma dhalika madha? Adaan. Na ikiwa unawafikishia Waislamu wote, yusamma dhalika balaghan au tablighan, yusamma dhalika balaghan au tabligh. Na ukiuliza labda tofauti hii tumeipata wapi, ni kutokana na tasarufati za wanawachuoni katika vitabu vya istilah, mustalahul hadith, wanapoeleza umesoma hadithi kuwafikishia wanafunzi wasema adau dhalika alhadith, adau dhalika alhadith. Na wanawachuoni wa masala ya da'wa wanazungumzia umuman kwamba ni tabligh au balagh dhalika ad-da'wa, wallahu a'lam. Qala fa inna falahi al-umma, fa inna falaha al-umma, kwa sababu kutengenea kwa umma fi salahi a'maliha, kunategemea kutengemea matendo yao, wa salaha a'maliha fi sihhati ulumiha, na matendo yao yatatengemaa sawasawa kutokana na usahihi wa ilmu zake. Yani tukitaka umma ufaulu, basi matendo yake lazima yawe mema, na matendo hayawezi kuwa mema isipokuwa itakapokuwa ilmu zao ni nzuri. Qala wa sihhatu ulumiha, na ilmu na usahihi wa ilmu za umma huo, fi an yakuna rijaluha umanaa, kwamba watu wa umma huo lazima wawe na amani ni watu wawe na amana, fima yarwun au yasifun, fima yarwun au madha au yasifun, katika yale ambayo wanayapokea au wanayasifu. Kwa hivyo al-amana al-ilmiya takunu fi amrayn, fi madha, fi riwaya wa fi sifa, au katika lugha nyingine fi an-naqli wal wasf, fi an-naqli wal wasf. Wakati unaponukuu maneno kutoka kwa fulani, kama bwana Mtume hadithi ya jana, nadhara Allahu mra'an sami'a minni maqalati madha fawa'aha thumma addaha kama sami'aha, kama sami'aha. Fahadhi amana fi an-naqli wal ada, hadha amana fi an-naqli wal ada. Kadhalika fi al-wasf, katika wasfu, kwa maana umesikia maneno ukasifia mtu maneno aliyozungumza, fahawil an tanqula dhalika al-kalam imma bilafdhihi au bima'nahu bima la yukhillu bil ma'na, imma kwa lafdhi yake au kwa maana yake, pasi na kuzidisha au kupunguza, pasi na kuzidisha au kupunguza. Qala faman tahaddatha fil ilmi bighairi amana, yule ambaye ataizungumzia ilmu pasi na amana ya ilmiya, faqad massa al-ilma biqurha, itakuwa ameigusa ilmu kwa jeraha.
Faqad massa alilma biqurha, itakuwa ameigusa, ameijeruhi ilmu. Atakayekuwa anazungumza ilmu fulani, mathalan mtu anasomesha ilmu ya lugha wa huwa la yadri, mtu anasomesha kitabu cha nahwu alafu anakosea, yani mwenyewe anasomesha nahwu alafu ajui alfarq baina alqabul walqubul, hajui baina aladam waladl, la yufarriq baina hadha wa hadha, thumma yudarris ilma al-lugha al-arabiyya. Hadhi laysat amana ilmiya, هي sio katika amana ilmiya. Qala faman tahaddatha fi al-ilm bighairi amana faqad massa al-ilma biqurha, atakuwa ameigusa ilmu kwa jeraha, ameijeruhi ilmu. Wa wadaa fi sabili falahi al-umma, na atakuwa ameweka katika njia ya kufaulu umma, ameweka hajara athara, jiwe la uzuizi, jiwe kubwa ambalo litakuwa limeuzuia umma katika kufikia ile falah. Hajara athara ni jiwe kubwa la kizuizi la kuzuia umma kufikia malengo yake, kwa sababu amezungumza ilmu pasi na amana. Qala rahimahullah, itakuja baada ya huu mlango kuzungumzia as-sidqu. Hapo Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala ameyafungua maneno haya haya ambayo ameyazungumza kwa kuyafunga, ameyafungua katika mlango wa as-sidq. Atakuja kueleza as-sadiq la yaqulu fi shay'in ahbabtuhu wa huwa yubghiduhu, mtu mkweli hasemi kitu hichi nimekipenda ili hali hajakipenda. Fala yukhalif madha qawluhu i'tiqadahu, mtu mkweli haikhalifu kauli yake itikadi yake haibadan. Huyu ndio mtu mkweli, hauwezi kusema, bali wanawachuoni wamezungumza kama talmihat au isharat au na mambo kama hayo, lakini hawezi akazungumza mtu mkweli jambo ambalo tofautiana na itikadi yake. Hadha sayati kwa hasemi bitali talib alilmi sadiq fi talabi, mwanafunzi ambaye ni mkweli katika kusoma kwake hawezi kusema darastu inda fulani au ana mutamakkinun fi ilmi fulani, mimi nimetamakani katika ilmu fulani, ili hali si kweli, kwa sababu kinachotafuta ni ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kitu ambacho Allah anakipenda kama kukiri makosa yako, kama vile kukubali makosa yako. Kuna hadithi nyingi tu, lakini hadithi moja anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yakhlu bilmu'min yawm alqiyama, Allah tabaraka wa taala atakaa naye faragha mu'min siku ya Kiyama, fayadhkuru lahu akhta'uhu fayuqarriruha, Allah atamtajia makosa. Taalam dhamba kadha, unaijua dhambi fulani? Sema ndio. Umefanya kitu sehemu fulani? Sema ndio. Yule mu'min anakumbuka, atamtajia dhambi zake zote, hata idha raa annahu qad halak, mpaka ataona kwamba mimi tena kutokana na haya niko tena nishaangamia, madhambi yote Allah amekumbe anayafahamu na mimi nishakiri. Thumma Allah tabaraka wa taala faqulu qad satartuha laka fi dunya wa ghafartuha laka yawm alqiyama, duniani niliyastiri na leo siku ya kiyama nitafanya nini? Kwa sababu ya ikrar. Lakini wale ambao wanafanya makosa alafu wanakataa, Allah tabaraka wa taala anasema waman yaksib khati'atan thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Yule ambaye anafanya kosa alafu anasema sio mimi, anaruka, umefanya sio mimi, faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Kwa kadhalika mambo haya katika ilmu, jambo ambalo hulijui sio aibu talibul ilm kusema hilo jambo mimi sifahamu, au nipewe muda niliangalie kama kuna dharura ya kufanya jambo hilo, kwa sababu unaweza kuwa ulifahamu hulijui kabisa, hata hujui namna ya kulitafuta. Lakini kuna jambo ambalo unaweza ukitafuta ukaliangalia, sema unaweza kupa muda, lakini hali ya mimi sijui. Dhali laisa dhalika biaibin, hilo sio aibu kwa talibul ilm. Qala la takhlu at-tawaif al-muntamiya ila al-ulum, la takhlu at-tawaif al-muntamiya ila al-ulum, haziepukani makundi yenye kujinasibisha katika ilmu kama tawaif an-nahwiyin au tawaif al-muhaddithin au tawaif al-fuqaha. La takhlu at-tawaif al-muntamiya ila al-ulum, hayaepukani makundi yenye kujinasibisha katika ilmu min ashkhasin, kutokana na watu fulani, la yatlubuna al-ilm, watu fulani ambao hawasomi ilmu, liyatahallu bi asna fadila, kwa lengo la kujipamba na fadhila bora. Kuna watu wanatafuta ilmu katika kila kundi, yani hapa hapazungumzi labda watu wa fiqh tu au watu wa lugha tu, la, katika kila tawaif kuna watu wanatafuta ilmu si kwa lengo la kujipamba na tabia njema, bi asna fadila, kwa alfadilatu asamia, fadhila iliyokuwa juu, au liyanfa'u an-nasa bima arafu min hikma, au kwa lengo la kuwafaa watu kwa kile walichokifahamu katika hikma. Wa amthalu haula la tajidu al-amana fi nufusihim mustaqirratan, ndivyo.
Mustaqirran au mustaqirratan? Mustaqirran, mustaqarran. Naam, ahsante. Qala wa amthalu haula, na mfano wa watu hao, la tajidu al-amanata fi nufusihim mustaqarran, hautaikuta amana katika nafsi zao ni yenye kutuama, mustaqarran, ambayo imetuama na imetulia, wanakuwa hawana amana. Kwa limadha? Kwa sababu lengo lao si wao kujipamba na tabia njema wala kuwafaa watu na kile walichonacho. Fala yataharrajun, basi hawaoni ihraj, hawaoni tabu. Fala yataharrajun, hawaoni tabu, an yaru ma lam yasma'u, kupokea kile kitu ambacho hawajakisikia, kupokea kile kitu ambacho hawajakisikia. Au yasifu ma lam ya'malu, au kukuzungumzia au yasifu ma lam ya'lamu, au kukisifia kile kitu wasichokijua, yani kuzungumzia jambo ambalo hawana ilmu nazo. Wa hadha ma kana yad'u jahabibata ahli al-ilm ila naqdi ar-rijal, ila naqdi ar-rijal, na jambo hili ndilo lililopelekea. Wa hadha ma kana, na jambo hilo lipi hilo la kuwepo baadhi ya watu ambao hawana haya kusema wasioyajua katika tawaif ahli al-ilm, ma kana yad'u jahabidhata ahli al-ilm, kwamba kupatikana wale majahabidha katika wanawachuoni, ila naqdi rijal, kuwakosoa watu. Kwa hiyo kwa nini wanawachuoni walikuwa wanawakosoa watu? Kwa sababu katika kila kundi kulipatikana na watu ambao hawakuwa wanasoma kwa ajili ya madha, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu, hawakuwa na haya. Na ma dhakarahu almuallif huna sababan min asbabi naqdi rijal, sababu moja katika sababu za kuwakosoa watu. Moja katika sababu hizo, watu wanasoma bila kuona haya kwamba hili silijui, akasema silijui, anasema tu kwa kuwa tu amepewa kursi yazungumze, naye anafanya nini? Analizungumza jambo hilo. Wana wachuoni wakawa wanafanya naqdu arrijal. Na sababu nyingine ni sababu za maasi, kama vile kuna baadhi ya wanawachuoni wa hadithi jahabidha, hatuwezi kuwaita wanawachuoni, lakini tuseme watu wa hadithi jahabidha, lakini kanu yashrabuna alkhumur, walikuwa wanakunywa pombe kabisa, lakini ni mwana, yani hafidh, ni mtu ana hifdhi yani, lakini kana yahfadhu alhadith wa yashrabu alkhamr, lakini alikuwa anakunywa pombe, ni maarufu, nimemsahau tu jina lake, rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo yambaghi li talib alilm, inapaswa kwa mwanafunzi an yatahalla bil amana alilmiya wa an yaqula fi amrin la ya'lamuhu la a'lam, na aseme katika jambo ambalo silijui kwamba hilo jambo halijui, na hiyo imeitwa ni nisfu alilm. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Ama kisa inshallah siku nyingine darasa itakapokuwa fupi. Jazakumullahu khairan.